Mtume alikuja kuwaambia umati wake, nimewaona wengi ambao kwamba wamejaa motoni ni wanawake, yani wanawake wa umma wake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Na hii ni kweli kabisa. Na Mtume swalla sallam alipoulizwa akasherehesha akasema, kwa sababu wanawake hunna yakfurna alashira. Alipoulizwa kwa nini wako wengi motoni, akasema hunna yakfurna alashira, yani wanawake wana tabia ya kukanusha fadhila, kukanusha ihsani za mtu. Vipi? Ni mkeo mfano, umeishi naye wakati mlipoana, mlipendana na mkakaa pamoja. Sasa tuchukulie mfano yale maisha ya mwisho kabisa binadamu anaweza akayafanya ni kwamba amempa mahari yake, amemjengea nyumba na kila mwezi amnunulia mfano dera, na ikifika sikukuu anampeleka shopping, anachagua nguo mwenyewe pamoja na watoto wake. Na ufikia wakati mwanamke pia akajengewa nyumba, akaambiwa hii ni yako. Lakini mwisho wa siku mwanamke akija akikasirika, ukija ukimuudhi tu akwambia, kwani wewe ni mume gani? Hujanifanyia chochote wewe, toka unioe wewe ulininunulia kitu gani? Na umemjengea nyumba na kila siku wamlisha na wamnunulia madera na wamnunulia sikukuu na kila kitu wamfanyia hisani. Hii ni tabia ya wanawake, na ndio sababu wakasema watu wakubwa wetu ya kwamba mwanamke, kila mwanamke yoyote yule, jinsi ya mwanamke ana mifuko miwili, yani mikoba miwili, mmoja uko kwenye mgongo na mwingine uko kwenye kifua. Hii mikoba haionekani, yani ni mikoba ya kinaya, mafumbo. Huu mfuko wa mbele unatia mambo mabaya, yale mabaya yote ambayo kwamba unamfanya, basi atia hapa mbeleni. Umemkosea kama binadamu, anatia hapa mbele. Umemnyima nini, umekasirika, amekuudhi, atia hapa mbele. Siku hiyo mlilala njaa, atia hapa mbele, kama shida za kibinadamu. Na yale mazuri yote uliyomfanyia, umemjengea nyumba, ukamnunulia gari, ukamkabidhi ufunguo, anaweka nyuma ya mgongo. Sasa ile siku ambapo kwamba mtakosana, basi ule mfuko ambao kwamba uko hapa mbele wa yale mabaya ndio atayatoa, aanze kuyasoma yale mabaya. Wewe ni mume gani? Ulinifanyia nini? Wewe hufai kabisa, wewe hata mimi najuta kuolewa na wewe, nipe talaka yangu hivi sasa. Haya ndio mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakana, akasema wanawake watakuwa wengi motoni kwa sababu hizo fadhila ambazo kwamba umefanywa, mbona huzitaji? Mbona usemi na kushukuru mume wangu, siku moja ulinifanyia hivi, siku moja ulinifanyia hivi, siku moja ulinifanyia hivi. Siku moja kuna kadhi mmoja aliletewa kesi. Hivyo kawaida ya watu wawili, kama vile twafanya kesi sisi, mume na mkewe, wakaja wakashtakiana pale, na mke ndiye alienda kushtaki. Alipokwenda akamwambia lete mumeo. Basi alipomuita mumewe akaja pale, yule kadhi akawapa kalamu na karatasi, akawambia wewe kaa kule na wewe kaa kule. Mke akaambiwa andika mazuri ya mumeo, na mume akaambiwa andika mazuri ya mkeo. Kila mmoja andike mazuri. Yani waliandika katika ile kuandika, zile hasira zikawa zinapungua. Unajua wakati wanaposhtakiana kuna jadhba, kuna udhia, kuna ubabe, kila mmoja hataki fujo. Lakini katika kuandika mazuri ya mumewe yule mke akawa yeye mwenyewe anacheka pamoja na karatasi, siku moja alinifanyia hivi, siku moja. Kwa hivyo anayehudhurisha mapenzi yakaanza yakarudi. Na mume alipokuwa anaandika mazuri ya mkewe, ananifulia nguo, ananipigia pasi, nikiamka asubuhi ananiwekea maji yasmini, ananichua huku na huku. Basi akawa anacheka na ile karatasi. Alafu mwisho ile kadhi akawaika, akawakusanya kwenye chumba kimoja. Yeye akatoka. Alipotoka, aliporudi, wamepatana, wanasema sisi hatuna kesi, tuenda zetu nyumbani. Kwa hivyo ni kila wakati mke ukumbuke mema ya mumeo na mume ukumbuke mema ya mkeo. Sasa hivi sasa unaweza kuishi na mkeo, ndio ataka kwenda Saudia, ukamtayarishia safari. Wewe ndio umetayarisha, wewe ndio umetayarisha safari ile, ukagharimika, ukachukua mkopo, ukawa unalipa mikopo. Sasa tafrani, kwa sababu mke aende zake Saudia, ameenda zake. Alipoenda zake, aliporudi si mkeo tena, yaani yuko kule kule, ambakisha miezi 5 kuja nyumbani, amegoma kuzungumza na wewe kabisa. Wewe ni mume gani wewe? Huna maendeleo, ni kumetumia pesa wazila, ni kufanya hivyo ufai, mimi simachi na wewe. Kwa hivyo nikija huko afadhali unipe talaka yangu kabla sijafika huko. Na wewe ukiangalia umemwandalia safari hii. Yaani mke ana kawaida ya kukanu. Wewe uliza wale wote ambao kwamba wamepeleka wake zao Saudia, sawasawa ni dada yake, sawasawa ni mkewe, sawasawa ni nani wake. Basi yule mke alipoenda, basi ni Dubai, ni Qatar, ni wapi, Alipoenda yule mke, alipokuja si rafiki yake tena, si mwenzake tena, wala hafai tena, na hiyo ndoa inakuwa separate kwa sababu mke ana kawaida ya kukanusha fadhila. Wake zetu, dada zetu, ni mama zetu, lakini haya ni mawaidha wala sio kemeo. Wanaume wana yao nao vile vile, lakini tumetafsiri hadithi ya Mtume swalla sallam, kwa nini wanawake wako motoni zaidi? Kwa sababu wanakanusha fadhila. Salamu alaikum.